Ache njia, mwili wa mpendwa wetu Maneno Mbuma ndio unaingizwa ndani.
Kwa hiyo tuwaombee kwa Mungu waende salama na safari zao walizopewa na Mwenyezi Mungu. Kisha nachotaka kuomba jamani, samahani, tungeshiriki wote hapa, lakini tunapokwenda si kidogo kuna mwendo, tunakwenda Pawaga na Pawaga kidogo kuna njia zetu sio nzuri, kwa hiyo nafahamu Pawaga. Sasa kwa hiyo naomba hata kile chakula alisema tule, naomba kwamba mtusamehe, na sisi tutakwenda kuhangaika mbele huko, tutakula chakula. Kwa hiyo nasema asanteni sana, mtuombee safari yetu tufike salama na sisi. Haya majaribu kidogo yaliyopita pita katikati hapa, tunaomba yapunguziwe. Tunaomba sala zenu na dua zenu.
Kama chama tumepata maumivu makubwa na pigo kubwa sana kwa kifo cha ndugu yetu, rafiki yetu Mbuma. Binafsi nimefika leo usiku kama mnavyojua chama chetu tuko kwenye ziara pamoja na mwenyekiti wa taifa kule Nkasi Ziwani Bondeni kule. Kwa hiyo baada ya kusikia msiba huu jana, tumeondoka jana, niliona siwezi kukosa jinsi ambavyo mahusiano yetu na Maneno Mbuma yalivyo makubwa. Kwa hiyo nimetembea usiku, nimefika saa 11 hapa ili na mimi nishiriki pamoja na familia. Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai wa baba yetu ambaye hatimaye alitupa zawadi kubwa vile vile ya Maneno Mbuma. Wanaojua historia ya Maneno Mbuma, mwanzoni kabisa ya miaka 2005 alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kindakindaki, na walikuwa na grupu yao pale Mawereni walikuwa wanaita Pick Up Family. Lakini mwaka 2006 mimi nilitokea Cherokee nimejiunga na Chadema na yeye alikuja Chadema. Kwa hiyo tuna mahusiano ya muda mrefu sana, tumeshirikiana sana. Alikuwa ni mtu ambaye pamoja na ugonjwa analeta ushauri, alikuwa roho sana kwenye chama chetu. Tumepata pigo sana na maumivu makubwa sana. Miezi michache iliyopita hapo tulimpoteza kamanda William Butinini, na Maneno huyu huyu alitusaidia na gari yake ili tukaweza kupumzika baba yetu Butinini kule Dar es Salaam. Niseme tu kwa familia ya kina Maneno, haya mambo ya Mungu watu wengi kuyajua. Mungu huwa anapanga na yote anayaamua Mungu. Tutoe pole sana, lakini tufurahie tu yale mema ambayo Maneno ametukusanya hapa, yatufundishe kwamba tuna muda mfupi, tuishi vyema na watu, tushirikiane kama taifa kwa umoja, na ni faraja kubwa sana watu wote mliokuja hapa kwa ajili ya msiba mkubwa ambao umetupata. Tunaweza tukauliza maswali mengi sana, haitatusaidia sana. Tumwachie Mola yeye ndiye alituweka hapa duniani. Nirudie tu maneno machache ambayo mara nyingi nimekuwa nikiyasema msibani, kwamba thamani yetu haitokani na wingi wa miaka tunayoishi. Thamani ya uhai wetu inategemeana na tija tunayoitoa kwenye jamii. Kwenye chama chetu na kwenye mji wetu wa Iringa tunaamini kabisa Maneno ameleta tija kubwa sana kwenye chama chetu, tumepata pengo kubwa sana, na hili huo ndio kuonyesha kwamba hapa duniani wapitaji tunapita tu. Mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe ametoa pole kwa niaba yake na ziwakilisha hapa. Kwa hiyo rambirambi za chama tunaendelea kuzikusanya na hizo pole alizotoa mwenyekiti wa chama pamoja na mke wa mwenyekiti wa kanda tutaziwakilisha kwa mke wake Maneno. Niwashukuru sana na poleni sana. Mungu akutie nguvu. Asanteni sana.
Kwa ajili ya uponyaji wa Mama Mbuma ambaye anaendelea kupata matibabu. Mwenyezi Mungu tunaendelea kumuomba katika hilo. Niwape pole sana ndugu wanamtaa, lakini hasa hasa ndugu zetu wote tuliopo mahali hapa kwa kuwapoteza hawa ndugu zetu Maneno na baba yake. Sisi niongelee kuhusu Mzee Mbuma. Mzee Mbuma alikuwa mzee wetu wa mtaa, alikuwa mzee mshauri, alikuwa mzee mwenye busara zake. Tulimtegemea sana katika ushauri, katika mausia, na alikuwa ni kada mzuri sana wa chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi tuna msiba, tunalia kwa kumwombolezea baba yetu Mzee Mbuma. Mwenyezi Mungu aipokee roho yake akaweze kupumzika kwa amani. Amina.
Lakini pia niendelee kusema kwamba tuendelee kujipa utulivu katika kipindi hiki kigumu cha kuondolekewa na wapendwa hawa. Jamani, ajali inaumiza, ajali haina ahadi, ajali haina maandalizi. Tuendelee kuziombea roho hizi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na pepo hili. Lakini naomba kwa kifupi niweze kumkaribisha Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Igangilonga, Mheshimiwa Likotiko, aweze kuongea kwa kifupi kisha.